Ni saa ya kwenda kumwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu anayeishi, mfalme wa wafalme. Tunaamini hakuna rafiki ambaye ni mwema kwenye maisha yetu zaidi ya Yesu tu. Wengi wametoa shuhuda hapa ni kwa sababu walimpata rafiki Yesu, naye akasimama nao. Haleluya. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu walali wala sinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Anayekupenda kweli ni Yesu tu. Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu.
Yes.
Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu walali wala sinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Na na na, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Sema Yesu, sema Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Unaweza kukiri kama Yesu ni rafiki mwema kwenye maisha. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Sema Yesu, wewe peke yako ni rafiki mwema. Hakuna kama wewe Yesu. Yesu, Yesu, usijali udhaifu wangu. Sema Yesu, unanipenda na makosa na udhaifu wangu. Unanilinda asubuhi, mchana na usiku Yesu. Haujali vile ambavyo nakukosea. Wewe ni rafiki mwema. Sema Yesu, nani kama wewe kwenye maisha yangu? Nani kama wewe kwenye maisha yangu Yesu? Sema Yesu, akili wewe Yesu ni rafiki mwema, rafiki mwema.
Biblia inasema katika Yohana wa kwanza mstari wa 3, tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Mungu Baba. Hivyo ya kupasa yamkini jioni ya leo, asubuhi ya leo, mwambie Bwana yeye ni Bwana wa mabwana, hakuna kama yeye.
Bwana neema,